Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya international promoter PCK kumshushia kichambo ALIKIBA asubuhi ya leo kama anavyojiita kwenye Instagram, International Promoter Official PCK asubuhi ameposti picha akiwa na ALIKIBA na ameshusha maneno ambayo kidogo naona yamezua taharuki kwa mashabiki mbalimbali. Imefika hatua hadi akafunga comment kwenye ukurasa wake. Hakutaka watu wa comment kwenye hiyo posti kwa sababu mtu wa kwanza tu kuposti alianza kumwamshia moto juu ya kumwataki ALIKIBA. Alichoandika asubuhi official PCK kumhusu ALIKIBA, ameandika: ndugu yangu Ali, hivi umeshaga kaa chini na kujiuliza why ukitoa nyimbo zako huwa zina hit one week na kusaulikwa? Moja, kwa sababu na kiburi. Mbili, hujawahi kuheshimu hata mashabiki zako. Tatu, anayekushauri vizuri kwako ugeuka hadui. Nne, una roho ya kwa nini. Tano, tafuta uongozi bora. Sita, hacha kuringia mashabiki wanaokufanya upate mlo. Saba, hacha kujishindanisha na Diamond cause jiulize siku akifa utatembelea na upepo wa nani? Au ndo unatengeneza beef na Rayvanny au Marioo tena ili usikike? Ushukuru sana Marehemu Ruge na Klaus cause ulikuwaga umepotea kwenye game kabisa. Wao ndo wakaja kukufufua baada ya beef lao na Diamond kuwa bifu kwelikweli. Hivyo ndivyo alivyoandika International Manager, International Promoter PCK kupitia ukurasa wake wa Instagram asubuhi ya leo. Comment moja tu ambayo ameruhusu kwenye ukurasa wake, na naona baadaye alikuja akaruhusu comment za wengine, lakini asubuhi ilikuwepo comment moja tu ya huyu aliyesema, na kuona mfuasi wa Quavo, achana na king wetu. Alafu akamjibu hapa, sio lazima afanye mziki, anaweza hata akauza supu pale King G. Ameandika hivyo PCK asubuhi. Naona comment ziko nyingi sana. Kuna huyu ambaye alikuja hapa akamwambia kumbe ushakuwa, akatumia tusi hapo na akasema na domo lako. Kwa hiyo ni hivyo. Kuna wengine wanaunga hoja, mwingine anasema anaunga hoja, mwingine anasema sema unaongeaga. Naona matusi ni mengi sana kwenye hiyo post ya PCK. Naona comment zipo 10 tu na takriban comment 6 hivi ni za watu ambao wanamtukana PCK. Sasa baada ya kuwape ni mchana, nadhani tulikuwekea video ya kukueleza yoyote. Hapa nimerudia tu ili kuweza kukuexplain vizuri kila alichokifanya jioni ya leo. Jioni ya leo PCK kupitia ukurasa wake huo wa Instagram tena ameposti picha hizi ambazo yuko na Diamond Platnumz. Na baada ya kuposti picha hizi ambazo yuko na Diamond Platnumz ameandika ujumbe huu. Ameandika namna hii PCK: mwamba kabisa, ifikie hatua kila nchi ya East Africa ijenge sanamu la Diamond Platnumz, cause ukweli ndo artist pekee anayewakilisha East Africa nzima kwa kila kitu. Sifa kuu za Diamond Platnumz: 1, hanaga kiburi. 2, mtu wa watu. 3, msanii pekee anayehudhuria misiba ya mashabiki zake. 4, anapenda kuinua vijana wenzake. 5, anapenda kuinua wasanii wenzake na kuwasapoti kwa kila jambo. 6, hanaga mambo ya kuvimba wala kuringa. 7, anathamini mashabiki zake. Na akaendelea hapa kwa kuandika, kwa sifa hizo ndio maana Mondi hata akae mwaka bila kutoa nyimbo huwa thamani yake haishuki, bali huwa inapanda kila siku, kwa kuwa ni mtu wa watu na watu huwa wanajitoa kumsupport kwa kila jambo lake. PCK aliongeza hapa akamtagi Diamond Platnumz, ni kujuze tu kuwa tayari Afrocan atakuja kukupokea airport na Toronto siku ya Ijumaa, na chakula chote cha Tanzania kimeandaliwa cause anajua unapenda ugali na dagaa, unapenda ugali na dagaa, mchele, kachumbari na mlenda, so watu wa Toronto wanakusubiri sana kwa hamu kubwa sana.
Inaonyesha kwamba Diamond Platnumz ana show huko Toronto, USA nadhani, na ndio maana hapa PCK anasema kwamba African atakuja kumpokea airport Toronto siku ya Ijumaa, ambayo nadhani labda katika mambo yao ya kikazi, labda Toronto hiyo Ijumaa Diamond atatua Toronto. Kwa hiyo amesema PCK kwamba kuna mtu anaitwa African, huyo ndo atahusika kwenda kumpokea Diamond Platnumz airport, na umemwandalia kila kitu, chakula cha asili ya Tanzania. Anasema Diamond Platnumz anapenda sana kula ugali na dagaa mchele pamoja na kachumbari, vitu vya namna hiyo. Nadhani ugali na dagaa mchele kwa wale watu ambao wana maisha fulani hivi ambayo tumepitia sote ya kigetogeto sana, tunajua utamu wake. Kwa hiyo wala inistui sana kusikia Diamond anapenda sana kula hicho chakula. Of course ugali na dagaa mchele ni mzuri sana, tena ukiweka na kachumbari pembeni. Sasa ameandika hivyo PCK kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni posti ya jioni ya leo ambapo nikitazama ni kama bado ina saa moja tu tangu ameandika hivyo kupitia ukurasa wake. Comment ni zipi kutoka kwa wadau baada ya PCK kuandika haya maneno? Kuna mtu amesema huyu dogo yuko sawa. Jamaa design kama anaunga mkono yale maneno ambayo PCK ameandika jioni ya leo. Kuna mwingine hapa anamtukana PCK, anasema kwamba kweli wewe ni chawa mkubwa kuku wewe. Alafu ada comment na ukakasi wa kuisoma yote. Kuna anasema fanya uchawa openly. Usitake kuwakubalisha watu wa Bongo by force. Hivyo ndivyo alivyoandika yeye. Kuna huyu anasema unapenda kutembelea upepo wewe. Mbona kwenye posti ya Kiba ulifunga comment? Wabongo wangekupika leo mpaka ungejuta. Hivyo ndivyo alivyoandika huyo. Anauliza kwa nini kwenye posti ya Kiba amefunga comment alafu huku kwa hii ya Diamond Platnumz ameachia comment wazi. Na kwa kweli kwenye posti ya Ali kafunga, na kwambia comment zilikuwa kama 9-10 hivi. Baada ya kuona anashambuliwa sana akaamua kufunga comment. Kuna huyu anasema anaitwa huyu anasema kiboga tu unaliwa, mbona kwa Kiba ulifunga comment? Alafu anamalizia na tusi pia. Kuna mwingine hapa anatukana, huyu naye anasema mbona kwa Kiba umefunga comment, wale jamaa walikuteka juu ya huu mdomo wako, si juu ya huu mdomo wako usiokuwa na break. Naona yani comment nyingi sana kwenye hii post ya PCK ni ya watu ambao wanamwataki, wanadai kwamba kwa nini amefunga comment kwenye posti ambayo alikuwa anamdisi Alikiba. Mpaka sasa hivi hiyo posti bado iko kwenye ukurasa wake na imefungwa comment vile vile, hajaruhusu watu kucomment kwenye hii posti yake. Lakini hii posti ya Diamond Platnumz kwa kuwa amemsifia, basi ameacha wazi ili watu waweze kuweka maoni yao. Lakini kuna mwingine hapa ambaye ana support, kuna ambao wana support pia maoni haya ya PCK. Kama kuna huyu anasema anatokea Kenya, yeye anasema you're right, ndio maana huku Kenya akitoa ngoma lazima ikuwe namba moja. Na maana yeye anakubaliana na haya maneno ya PCK kwamba Diamond Platnumz ni mtu mwenye roho nzuri, anasaidia watu na ndio maana watu wanasimama naye sana. Huyu anasema ila ni rafiki mkubwa wa Comrade Makonda, msema hivyo eh. Anasema kwamba Diamond Platnumz na Makonda ni marafiki sana. Sasa sijui ana maana gani. Mashabiki wengi sana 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 wamemlalamikia sana huyu bwana PCK baada ya kuposti posti ya Alikiba na kufunga comment, lakini kwenye upande wa posti ya Diamond Platnumz ameachia comment ziweze kuwekwa na wadau mbalimbali. Sasa hatari sana. Lakini una maoni gani juu ya yote haya ambayo yame happen kwenye mtandao wa Instagram? Hiyo ni kutoka kwa PCK, na sisi kama ilivyo ada, kazi yetu ni kuhakikisha tunakupa zile zote taarifa ambazo unastahili kuzijua ili kwa pamoja tuweze kujadili haya maswala na tuendelee kupeana habari mbalimbali na maisha mengine yaendelee. Kikubwa tunachokuomba ni kwamba hakikisha kabla hujaondoka unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu baada ya kubonyeza maandishi hayo hakikisha unatulia ili uweze kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kuna shabiki mmoja hapa ameweka comment inayosema namna hii: lakini wanafiki kama wewe waende kule, wewe una mabaya mengi sana, usimshauri mtu yeyote. Jishauri wewe mwenyewe. Mimi sio shabiki wa Kiba, lakini namuheshimu sana.
kama mtu mkali sana kwa muziki wa Bongo Flava, apewe heshima yake. Kuna wapumbavu kama wewe wanatengeneza chuki katikati ya wasanii, mnataka kuwagombanisha juu ya nini? Challenge kila sehemu zinakuwepo, haimaanishi kama watu wanachallenjiana kwenye kazi zao mpaka wakuwe maadui. Naona Kiswahili chake kidogo kigumu, sijui anatokea nchi gani, lakini ameendelea kwa kusema punguza huo ujinga. Mondi ni msanii mkali sana tena sana. Diamond Platnumz tunakupenda sana. Mumwache afanye muziki wake jinsi anataka, msimugombanishe na watu. Yeye kidesign ni kama anamwambia PCK achane na hizi mambo za kumdisi Alikiba. Kila mmoja aweze kufanya mambo yake. Kuna huyo amesema hey, nadhani utapitia mwenyewe pale kwenye ukurasa wa PCK, utaenda kujionea comment zingine zote utazisoma mwenyewe ili uweze kuona the way watu wanavomtemea cheche PCK. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote yanayochukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,